Moja katika jambo kubwa kabisa ni ziyaratu kuburihim wa du'au lahum wastighfaru lahum, ni kuyatembelea na kuyazuru makaburi yao na kuwaombea dua na kuwaombea maghfira. Huu ndio utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukipata wasaa katembelee kaburi la baba yako, la mama yako, la rafiki yako, litembelee wakati wote ule, usiku au mchana, muombee dua. Na miongoni mwa adhiya alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tutazieleza hapa, lakini hili ni jambo ameluhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliwaambia Waislamu, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha, mimi niliwakataza kuzuru, kuyatembelea makaburi, lakini sasa yatembeleeni. Katika hadithi sahihi aliyotaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Buraida, kadhalika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwa Muslim, zuru alqubura fa innaha tudhakkiru almaut, yatembeleeni makaburi, yazuruni makaburi, kwa sababu hayo makaburi yanawakumbusheni nyinyi mauti. Ukijiona kwamba umezama katika dunia, moyo wako unapupa na dunia, nenda kwenye kabri la mjomba wako, nenda kwenye kabri la rafiki yako, nenda kwenye kabri ya shangazi yako, nenda kamwombee maghfira. Mkumbuke yale ambayo mlikuwa mkiyafanya baina yako yeye na yeye, na namna alivyokuwa katika ulimwengu, na sasa hayupo, iko tahta thara, iko chini ya mchanga huko. Allah ndiye anayejua hali yake ikoje hapo. Utakumbuka kwamba kuna kifo. Sasa pale kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, utapata fursa ya kukumbuka mauti, kwa sababu ziyaratul qubur turiqul qulub, kuzuru au ziara makaburi inalainisha nyoyo, lakini pia vile vile unapata fursa ya kumuombea mayiti wako. Pamoja na kwamba dua ni mahali popote, lakini mayiti yeye hufurahi kwa ziara ya watu wake, kwa maana kwamba kuna kheri anayoipata kwa sababu ya wewe umemtembelea. Na huu ndio ulikuwa utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.